Alright. Wana Yum Moon Pictures wanakuletea It is a Kenyan entertainment studio, na ikiwa picha maridadi pozi tena pozi kabisa, title la sinema likiwa ni The Guardian au ukipenda Mlinzi. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, na kupeleka moja kwa moja hadi upande wa Turkana. It is a film by SB Shikuku Boniface ukipenda. Emokti Mioga utampata akijiita Bentina, Marion Talamo akijiita Bentanasha. Na ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuna wanadada wale ambao ni mabeshti kuruka huku wanapelekwa mbio na mamoromoro wa mtaa. Cheki, utawapata watu kama vile Joyce Lewoi akijiita Sasha, Peter Lukai akijiita Deno. Wow. Bentanasha kufika hapa alidai vipi? Benta, nimechoka tafadhali. Benta akamwambia tafadhali tuhepe, magaidi wametufikia, wamefika, watu tufike tafadhali tuende. Cheki mtazamaji, magaidi ndio hawa sasa. Benta akamwambia jifiche hapo basi, wacha mimi nifanye nini wazubaishe. Benta akatoka mbio, Bentanasha akajificha. Oya, magaidi ndio hao mtazamaji, wamekuja teketeki this time round mpaka na dogi au kipenda mitina. Cheki mtazamaji, manzi wetu Bentanasha kuona hivyo akatoka katika maficho yake na akajipa shughuli yake peke yake. Cheki jitu mtazamaji, nitakuja kuonyesha sura yake. Jitu na ambalo ni hatari kubwa mbele ya majitu, kando ya majitu, juu ya majitu. Cheki Benta naye huyu hapa amefaulu kuwazubaisha magaidi, wakamfuata yeye wakaachana na Bentanasha. Cheki mtazamaji, mbio mbio ni upande wa Turkana, sehemu ni ya Katilia. Cheki magaidi, cheki spidi, cheki kuruka. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, hizo ni mbio ambazo hujaiona. Mande nakwambia huyu manzi wetu licha na kwamba wakimbia Benta, yeye ni hatari kubwa, yeye ni hatari kwa usalama. Kufika hapa akasema wasee, mmezidi, hamleti shangwe. Manzi wetu akatan akawakagua. Fight choreography Shikuku Boniface. Cheki mtazamaji, manzi wetu huyo hapo akawakagua. Jangili wa kwanza kuleta teki ilishikwa kisha wa cheki sura mtazamaji, exactly kama ile ajabu ajabu. Well, miss cheki huyo, kai kai kai, cheki kuvunjwa wa kai kai kai, tena umevunja mgongo jamaa analia. Cheki akaruka hivyo kijana kuona kwetu ni mbali mbio, akajipa shughuli mtazamaji. Huyu naye kagua, cheki anakuja mpaka na vumbi. This time round vumbi inafanya kazi mtazamaji, akagonga manzi wetu mpaka chini, akajipa shughuli kivyake. Mwingine naye huyo wa cheki, wajamaa wanatoroka, wanapigania katika Kerio River. Hii ndiyo River Kerio mtazamaji, kwa wale ambao hawajafika Turkana, hii ndiyo River Kerio, hii ndiyo River Kerio upande wa Turkana. Wow, cheki Bentina gaidi kwenye filamu akiwa na Deno bodyguard wake. Na mtazamaji, huyu Bentina ajabu ni kwamba yeye ndiye dada wa toka nitoke wake Bentanasha, lakini kwa sasa yuwataka kumwangamiza, yuwataka kumuua, yuwataka kumtambariza mtazamaji. Utashindwa kwa nini? Mbona hivyo? Kwa nini uwe sistako? Tutajua baadaye. Bentanasha naye huyu hapa anashindwa. Benta yuko wapi? Benta hajafika, lakini kwa mbali Benta huyu hapo. Amefika. Cheki maneno, akamkimbilia. Cheki mtazamaji. Wow. Itilafu, cheki wanapendana. Cheki kufurahia mtazamaji. Wow. Sasa ni waende mahali wakaongee. Wow. Wow. Sasa Bentanasha akamuuliza Benta, ulifikishana wapi na watu? Benta akamwambia mimi hao tulienda nao mpaka mto Kerio. Akia nani nimewagonga gonga, nimewavunja vunja, hawatawamcheza tena siku nyingine. Bentanasha akamwambia mimi hiyo mchezo sitakangi, mimi nilijificha, baada ya kupita ndio nikatoka. Na Benta akamuuliza na wapi kitambaa chako ambacho kutoka kwenye upande wa kichwa? Akamwambia we, Hata venye kilianguka siku note, sikufahamu, nilijikuta sina. We, Benta akamwambia mimi wanaume kama hao siwezi waruhusu wanichezee kwa vyovyote vile. Bentanasha akamwambia heri wewe ni mpiganaji bwana, mimi ama good runner. Mimi mkimbiaji hodari, siwezi tolerate kupigana mimi. Ni wawe bure huu. Mimi siwezani na hiyo. Benta akamwambia tukiwa na wewe usitishika. Ndugu, sasa cheki hapa kuna jitu. Huyu ndiye alikuwa ametumana Bentanasha auawe, na alikuwa ametuma magaidi wake. Sasa mta report ya chenye kilitendekea. Ati nini? Mkagongwa? Boss, usitaka kujua bwana, yule mwanadada ni hatari, alitugonga mbaya sana. Ati mnasema nini? Mnapigwa na msichana nyinyi? Are you normal? Mnagongwa na msichana na vyenyewe usosi. Nyinyi mkula chakula mob, nyinyi mkula chakula most, nyinyi mkula chakula big, na mnagongwa na mwanadada nyinyi. Na mzini yuko wapi? Ati amekufa. Amekufa? Cheki jamaa naye inasemekana amekufa. Ndio huyo jamaa anashindwa gai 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 mpaka anapiga flashback. Kwenye alivunjwa vunjwa, kwenye aligongwa, mgongo kaenda. Cheki gai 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 gai. Jamaa amini, amini anashindwa. Kumbe mimi kai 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 nyewe bafu macho mgongo kai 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 kai, enyewe nimeumizwa bwana, hii ni hatari, sijaiona hivyo. Hii nayo ilikuwa noma. Huyu ni msichana ama ni nini? Kai jamaa anajitetea hapa hivi, anasema bros, tusamee tafadhali, tusamee, hatujaona vita kama hizo, hatujaona vita kama hizo, tumeona kifo na macho. Wow. Upande mwingine Bentina naye huyu hapa na bodyguard wake. Kumbe mtazamaji, Bentina alikuwa amekomboa hawa magaidi wakamteke nyara Bentanasha na kisha wamuue. Cheki gaidi, gaidi sugu kwenye sinema The Guardian, ukipenda mlinzi. Sasa amefika, anakuja kuuliza kumeendaje, wamefaulu kumwangamiza Bentanasha au la? Lakini kukagua moods hapa hivi akajua hapa ni kubaya, nikawa maneno si mazuri. Junior akajitetea, we are very sorry, hatujafaulu kumwangamiza Bentanasha. Kwa nini? Mbona mjamwangamiza msichana mdogo kama huyo? Mmeshindwa kumwangamiza? Jamaa akajitetea, nimetuma vijana wangu, lakini by some bad luck hawajafaulu kumwangamiza. Bentina kajamu, kama hizi dogi zako haziwezi fanya kazi vizuri, mbona unaziweka hapa? Si watupanishe huku ama uajiri watu wengine, kwani shida yako ni nini? Jamaa anajitetea hapa hivi. Bentina amejamu na utashinda mtazamaji, itakuwa aje? Hawa tu kukula tu. Bentina anasema hawa tu kukula tu, msichana mdogo kama huyo mnashindwa kumwangamiza, shida yenu ni nini? Mbona mnaniudhi? Watu kazi hawajui, shida yao ni nini? Jonney anajaribu kuomba msamaha, lakini Bentina amejaa mbaya sana, akatoweka, akatoweka. Mtazamaji utashindwa, mbona dadako dada watoka nitoke, itakuwaje? Unataka kumwangamiza? Kwani kuna nini? Kunani? Kuna nini mtazamaji? Utashindwa. Mbona dada wakosane? Mbona watake kuuana wenyewe kwa wenyewe? Kwani kunani? Shida ni nini mtazamaji? But usijali, niko hapa, nitakupa jibu. Sasa manzi wetu ndio hawa wawili, mabeshte, marafiki, ma friends. Upande mwingine naye Bentina na bodyguard wake Deno ndio hawa. Sasa Bentina kidogo hivi akamwona Bentanasha, akamwambia Deno, we jifiche, sitaki dadangu akuone tukiwa na wewe. Cheki cheki, Deno huyo hapo akakimbia. Cheki, akajificha. Bentina akajiongelesha, huyu mtu mbona hakufi? Hata kufa lini shwali? Huyu mtu ananiudhi mbaya sana, ananiudhi, ananibu. Utashinda mtazamaji, mbona sistaki naye huyo hapo mtazamaji aki cheki anakimbilia sistaki, lakini cheki kuhagiana, lakini Bentanasha anapenda sistake, sistake naye anataka kumwangamiza. Deno anachungulia mbali, anashindwa why watu eneo ina shida. Sasa Benta akauliza Bentanasha, umekuwa wapi? Bentanasha akamwambia tumekuwa kule chini chini ya mto. Ukifanya nini? Bentanasha akamwambia sisi tulikuwa tunapumzika tuko, lakini.
Lakini kuna magaidi walikuwa wanatufukuza mbaya sana, hata karibu ni uwawe, isipokuwa nilikuwa na Benta, mimi ningekuwa nimekufa sasa hivi. Wow, mbona nilikuwa nakufukuza? Hata sijui. Cheki gaidi anajifanya wow. Asante sana kwa kuokoa sister yangu. Na akamwambia sister, tuende nyumbani. Okay. Haya, Deno naye mahali pake alikuwa amejificha, akatokezea kwa barabara huyo. We, enda enda enda, sitaki kuonekana, enda. Okay, sawa. Jamaa akajipa shughuli na yeye. Okay. Ndio hao sasa. Deno akashika njia akaelekea sehemu nyingine, na masisters wawili waelekee kwao. Okay, hapa ndipo kwa kina Bentanasha wakiwa na Bentina. Cheki jumba mtazamaji, hapa ndipo kwao wanaishi hapa. Sasa manzi wetu huyu hapa Bentanasha, yeye mwanadada mrembo asiyekuwa na maneno mengi, ana stress, lakini shida ni kwamba dadake yataka kumwangamiza, lakini yeye mwenyewe hata hajui hatari aliyonayo. Sasa alikuja akaketi hapa hivi na akaamua kusoma Biblia. Mtazamaji, ni vizuri wakati mwingine hata wakati umerelax kwako, at least jikumbushe neno la Mungu. Chukua Biblia, soma, at least ni kujenga ya kiroho, hapo hivyo utakuwa sawa. Kidogo hivi Bentina akatokezea ukambeba juice. Akamuuliza Bentanasha, Bentanasha, unapenda kusoma Biblia kila siku, mbona huchoki? Akamwambia, we, mimi lazima nisome neno la Mungu maana ili unijenga kiroho. Okay, Bentina akamwambia, nao haina shida, wewe soma, lakini kinywaji hicho hapo unaendelea kukunywa ukisoma. Alright. Wow. Hapa ni upande wa Turkana, sehemu ni Katilia. Lugha ambayo tumeandaliwa nayo na sinema letu ni lugha la Kiturkana, lakini usijali, niko area, niko mtaa, niko base, lazima nikufafanulie kinachojiri na kinachoendelea mtazamaji. Lugha ni ya Kiturkana, lakini niko area, lazima nikufafanulie kama wewe mtu wangu, wewe ni wangu bro, wewe ni wangu sis, usije ukawa na kiwewe. Mimi Kiturkana na kifahamu, nilikifahamu tangu zaliwa kwangu, so mimi na Kiturkana ni kama hivi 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 hivi. Exactly. Wow. Na mtazamaji, ukiangalia kwa makini utaona Bentina, cheki, amejifanya venyewe ni mzuri kabisa, yaani hata uwezi ukatambua, uwezi ukagundua eti ana nia fiche kwa sister yake Bentanasha, lakini ndio hivyo, Mungu tu ndiye anajua, na mimi na wewe sasa, lakini Bentanasha yeye afahamu. Okay. Hai so. Okay, mtazamaji, kuna marafiki wengine ambao kwa maisha yako hawaleti shangwe. Sijui marafiki kama hao tutawaitaje. Sasa hapa Bentina ana rafiki. Rafiki yake huyu hapa amemtembelea, akafika msalimu mwenzake, akasema Bentanasha, he, cheki, bwana mlia bwana hizi nzale inuma. Wa wa huyu beshte ya Bentina anapenda kususi. Unasemanga kususi unakosea, chukua lugha.
Makaba, kata ngolik ibere keng esaki Bentanasha.
Ya, unajua anasema huyu msichana tumuue, Bentanasha tuondokee, ametuudhi. Sasa utashindwa, Bentanasha ameudhi huyu beshte ya Bentina kivipi? Utashangaa mtazamaji, utashangaa kabisa. Okay, Bentanasha akamletea glasi, akamwekea kinywaji na wakaanza kuburudika pamoja. Imagine, just imagine. Ebu tuchomoke ara zenye hizo, tukuingilie pande ingine tumpate Deno. Deno naye huyu hapa. Deno ametumwa na boss wake. Kwa nini? Kuna kibarua ametumwa, na ametumwa akuje afanye nini? Hebu sikiza, chukua lugha.
Deno, anyaraun tori ayong neke, wala itaakataani tani be Benta. Ni iberuto kana Bentanasha. Kiruwa kolong ngoni vile kiar tani Bentanasha ngini. Wala itaakataani tani Benta, kini pantele ngesi vile ni ikoni. Bu kitolimok asai kane.
Unasikia? Deno, nataka uende umtafute Benta na make sure umempata.
Na juu ni yeye anasababisha tunakosa kumuua Bentanasha, nataka uende mjaribu. Kweli ni yeye ama nini? Anajua vita ama? Nataka uende mjaribu kivita, tuone kama kweli anajua kupigana. Okay, Benta naye kufika hapa akashtua kidogo. Deno akadunda. Makosa. Aka. Deno. Benta. Shida sasa.
Iyong inyaritae Benta.
Deno akamuuliza, are you Benta?
Iyong ngae? Kisaka ka iyong nakarunok sana.
Benta akamuuliza, wewe ni nani?
Kotere iyong.
Deno akamwambia, nimekuwa nikukutafuta sana. Kwa nini? Jamaa akakunja ngumi. Naye Benta ni nani? Katambe katambe, twende. Cheki. Huyu manzi lakini anakuanga waya. Kagua. Cheki. Moja moja. Oh. Wow, wote chini. Mtazamaji usisahau, Bentina amemtuma Deno akuje atest Benta mkono. Benta naye ameng'aa huko, jamaa rusha huko, alafu cheki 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 cheki. Rupa chini. Hapa si kuzuri. Deno kuona hivyo akaamua kutoka, akatoka nyau nyau. Na usisahau alikuwa ametumwa akuje amtest, sio amwangamize. Amtest hiyo ijulikane kama kweli ni yeye uwanga anamtetea Bentanasha ama ni kuna mwingine kando. Sasa Deno amethibitisha viatu kwenda huko. Deno amethibitisha sasa Bentanasha anasaidiwa ama anakuwa guarded ama anakuwa protected na Benta. Mtazamaji, unaona? Hebu sasa tuingilie kwa Jonney gaidi. Tangu watu wake wagongwe na Benta kila wakati ni zoezi, wanawekwa zoezi, jamani, zoezi, tukagongwa, tukachapwa. Jonney anataka kusikia mchezo kama hiyo tena, anasema yes, lazima ufanye zoezi, siku gongwa. Jonney ni nani? Yeye mwenyewe akaingia zoezi. Cheki jamaa, ma push ups, jamaa wako sawa. Vijana wanamkagua, anasema nyewe boss yako fiti. Cheki frog jump, cheki mpaka reverse jump, cheki jamani, hatari. Jamani, mwenzako huyu, huyu ni kimoda huyu, huyu ni jitu jitu. Okay, akamwita Omada Madison, hebu njoo hapa. Anamwitia nini? Kidogo tu chini. Wow, kumbe jamani kufunza nafunzwa. Anaambiwa we, mchezo kupiga piga hivi hivyo sitaki. Una guard. Ikikuja hivi, teke una guard hivi. Unasikia? Si mambo ya kugonga para msichana ovyo ovyo. Kuanzia leo nisikie mchezo kama huo. Ikikuja hivi, una turn, you block it and you are faster. You be faster. Si kulalisha hapa mnamuona msichana ovyo ovyo. Okay. Wakaenda mission tena. Kidogo hivi kumbe mtazamaji, oh, manzi wetu alipatikana na akabebwa. Cheki kugunia teketeke. Hawa jamaa wamekula bwana. Hata kisemekana wanazozi wenyewe wako na nguvu. Hii ni chakula. Jamaa anakula. Wewe kuna dada juu juu ya bega bwana. Na jamaa chuki. Cheki Benta naye ndio huyo. We, mnampeleka wapi? Cheki. Anamtafuta, anamsaka Bentanasha. Akaenda wapi? Mkampeleka wapi? Lazima mtanipa Benta babarai, mtanipa Bentanasha, mpende msipende. Benta ndio huyo, ndio huyo bio bio kidogo hivi. Cheki aya. Wa nini? Wa kwanza ndio huyo. Chini. Jamaa kuamka anaishia hivyo hivyo. Wengine wakashindwa, haya tutafanyaje hapa tunauawa. Wakatoka nyao nyao. Cheki naye mwanzo wetu akamfungulia Bentanasha. Cheki na wacha Bentanasha afunguliwe, akaona we, mlikuwa mmenibeba wewe sasa uko chini. Akiana na babara utapenda.
Usicheze na kamjeshi wanawake mtazamaji. Kamjeshi wanawake ikikasirika ni mbaya. Kamjeshi wanawake hii sasa. Jamaa amebebwa juu juu, wanapelekwa juu juu, jamaa anapelekwa juu juu. Sasa ni aelezee kiini cha kumteka nyara Bentanasha ni nini? Jamaa kaiko hapa hivi. Hawana haja kuua kwanza. Kwanza ni atoboe siri. Kwanza ni aseme ni nani aliyemtuma na amemtuma kwa nini. We utaongea. Utaongea. Upende usipende. Upande mwingine Jonney huyu hapa akiwa na mamanzi wawili hapa. Ni kama mabodyguard wake. Cheki. Jamani, matembezi matembezi tu. Ana shida, ana wasiwasi, ana wao. Jamani, matembezi tu. Anajua kazi ameitumanisha na itafanyika. Ana habari mmoja wake ametekwa nyara na huenda akatoboa siri. Jamaa chunga, chunga kabisa, chunga. Mtazamaji, jamaa aliekelewa.
Ekalipong sua ngakiro tani kate arai nitokonyuntu sua robo daang naka ngesi nakate daang.
Cheki damu. Dadangu ate Benta amini. What unamaanisha nini? Mpaka Bentanasha tunadungwa na machozi.
Nakatokon tu ngesi kimeuntu sua. Nikiye sua tani ngakiro nabarare sua kapesitara iyong.
Mpaka nakumbuka Hakim tumetumwa na sistako tukuue na tujui sababu. Mbona dadangu anifanya kitendo kama hicho? Kwa nini anataka kuniua? Hadi alipiga flashback. Sistangu tangu utotoni tulipendana, tulicheza pamoja, tulicheka pamoja, tulifanya kila kitu pamoja. Mbona unataka kuniangamiza saa hii? Sistangu, tulikimbizana pamoja, tulikuwa tunapendana. Surely, kwa nini? Haki ya nani? Na wewe mtazamaji, inauma. Hata kama ni wewe itakuuma mbaya sana. Haki ya nani? Cheki, angalia venye watu venye walikuwa wanatembea kwa watoto wadogo, walikuwa wanapendana. Cheki smile. Wow, imagine. Na sasa eti sasa kwa saa hii sistaki wataka kumwangamiza. Sistaki mkubwa yataka kumwangamiza. Sababu ni nini? Sababu ni nini? Mtazamaji, sababu ni nini? Hakuamini. Lakini yeye hakuamini hiyo, akasema hapana. Hapa kuna huyu jamaa ananichezea. Alifanya nini? Kagua. Aliokota mawe ingine kubwa akakuja nayo mbio. Jamaa lazima atasema ukweli. Hawezi kuja kudanganya hapa hivi. Benta akashtuka, we unaenda aje tena? Ile nini? Ndio huyu jamaa. Kwa nini anadanganya? Hawezi kuja kudanganya hapa. Wacha nimuue. Hapana, usimuue, tafadhali. Wacha hapana, wacha anadanganya, acha tumuue. Bentanasha naye ndiye huyo na lefty. Cheki rungu. Jamaa akatoka nyao nyao, cheki rungu. Miss. Wa, Bentanasha anafuata mbio. Jamaa ametoka. Akiendana hapo kuona wanawake wameungana hapa ni hitilafu. Benta naye ndio akachukua possession. Jamaa kufika hapa hivi. Jamaa tena akakamatwa. Bentanasha ndio amefika. Utatuelezea wewe. Wewe utatuambia ukweli. Huwezi kuja tudanganya hapa hivi. Sister yangu hawezi kufanya kitendo kama hicho. Namuelewa kabisa. Haezi taka kuniangamiza. Mimi ni sister yake wa kipekee. Wow. Sasa hapa kuna stress. Majamaa walituma kibarua, wamefeli a second time. Sasa wanajiuliza tutaambiaje mdozi akifika? Tutamwambia nini? Haya, mdozi naye ndiye huyo akafika, lakini kwa kabua akajua watu hawajatoboa kile kibarua. Aliwafanyia nini? Akawakagua. Mara ya kwanza mkasema mpigwe na msichana, nikawasamehe. Tena leo mmeenda tena, msichana amewapiga tena. Cheki, jamaa akawakagua, akakagua, kumbe cheki amefanyaje? Cheki, cheki. Wow.
Teke moja lakini imeshika wasee watatu. Wow. Na boys akaondoka hivyo hivyo. Aya babara bwana ni bomu ya shafu. Wow. Na jamaa akachomoka. Wow. Hivyo hivyo. Hebu tukuje kumpata Deno, naye yuko hapa juu ya mti na anapiga tu ma flashback, anashindwa hii, huyo mwanadada huyo Benta nitampata, kutaendaje? Nilikujaribu last time but believe you me, next time tukimeet it will be a different story. Sitakubali unigonge unigonga hivyo. Cheki mpaka jamaa alismile akasema ai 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 yenyewe, huyu ni hatari. Okay, kile jamaa naye ni nani? Akajiuliza mimi ni nani? Wacha nikuonyeshe mimi ni nani. Mimi ni yule wazimu. Kagua. Huyo ndiye mimi sasa. So huyo Bentanasha, huyo Benta tutapatana. Siku yako itafika, tutapatana tu. Okay, jamaa akashuka, akateremka na akaamua kuishia. Na ndugu, sasa tumpate manzi wetu ni stress. Yaani ni nini hiyo nimeelezewa? Ni nini hiyo nimeelezewa? Ate Bentanasha. Ni nini hiyo nimeelezewa?
Ngakato ngesi kimeunit sua.
Tumetumwa na sister yako tukuue, lakini hatujui sababu.
Ani kisua tani ngakiro nabarare sua kapesi tarai.
Ate nini? Surely Bentina, Bentina, mbona Bentina, mbona unataka kuniangamiza? Sisi ni masisters. Akia nani? Mbona unafanya kitendo kama hicho? Aki alidondoka na machozi, alilia, alikuwa na huzuni, aliboeka. Wow. Kidogo hivi Bentina akafika nyumbani. Bentina kufika, cheki, akafungua gate. Huyu akashtuka, ndio amefika na nataka kuniua, sitaka nione hapa. Akajificha. Bentina huyo hapo, hajui kama kuna mtu nyumbani, yeye akaingia kwa nyumba hivyo. Bentanasha anamkagua tu. Cheki, jamaa kuingia kwa nyumba, Bentanasha akatoka. Wewe unataka kuniua wewe? Ah, nimekuogopa. Siwezi kaa karibu na wewe kabisa. Unaweza ninyonga hata usiku wewe. Akatoka, akatoka. Huyu akafungua gate. Akafungua gate, alafu akafunga na kisha akaondoka. Akaishia. Wow. Hebu tuchomeke ara hizo mtazamaji.
Kuja kumpata Benta. Benta naye amekuwa ni kama tisho kwa mission zake Bentina. Sasa Bentina alichora mission akamwambia Deno, not Deno, akamwambia Jonney. Hey Jonney, huyu mwanadada inakaa ni stress. Let's do this, eh? Tembelea huyu mwanadada, muangamize, ndiyo akisha angamia then kumwangamiza Bentanasha itakuwa rahisi. So jamaa alimblock. Kagua. Kwanza utaogopi chiki jitu. Sasa utaogopi anything. Akamuuliza wewe ni nani? Mbona una block my way?
Wai kiratakinit tani alosi.
Jamaa akamwambia inaonekana wewe ndio Benta.
Kaina iyong ama iyong nyaritae Benta.
Unataka nini?
Arai iyong ekoyet.
Mimi nikituma watu wangu kwenye misheni unawazuilia.
Acha naoni angiropiyae keng.
Sasa nimekuja nikuangamize wewe.
Ebaasi kidechit eropiyae.
Oo nyoni kong'ula?
Umekuwa kidonda sugu kwa mission zangu.
Naoni asaki kesi alorupiyae keng.
Wakati natumanisha watu wangu kwa mishoni, unatokezea na unawablock,
Tani tokona iyong kiwai.
Wacha iyong atorumo nakware naga.
unawapiga, unawafukuza. So unatakaje? Bentina, Benta akamuuliza unatakaje? Kuja kukuua. Ate kuniua mimi? Aka. Benta akamwambia bara hiyo hujui mimi ni nani, lakini Benta uchunge. Upande mwingine naye msichana wetu ndiye huyu Bentanasha ametoroka kwao, anaenda kwa kina Benta sasa. Timuka. Wa, ile ni jitu na itabidi uchunge Benta. Itabidi uchunge. Itabidi uchunge. Na hapo kuna kijiti kimesimama hivyo. Msichana wetu Benta aliangukia vijiti ziliingia kwa tumbo na zikumpasua pasua mbaya sana. Oh, mtazamaji, akini huzuni. Hebu kagua msichana wetu akia nani? Cheki damu. Na wakati huo huo Bentanasha naye ndiye anawasili. Akia nani? Na vile ametoroka kwao, kwa anataka kuuawa, akilishtuka. Sasa ataenda wapi? Mlinzi wake ameuawa. Kwao hatakikani. Kwao anataka kuuawa. Penye angekimbilia na rafiki yake huyo hapo ni kuisha maneno. Akia nani, hii ni damu. Akia nani, rafiki yangu umeniacha. Akia nani? Cheki. Benta alipasuliwa pasuliwa tumbo, damu ikatokea mpaka kwa mdomo. Akia nani mtazamaji? Akia nani mtazamaji? Ibu kagua. Bentanasha sasa ni kulia tu, hana la kufanya wala la kutenda. Amini sasa ni wapi ataenda, hajui ni wapi ataenda, anashindwa sasa nini atafanya. Akia nani, ni huzuni. Huu ni huzuni mkubwa sana mtazamaji. Manzi wetu sasa ataenda wapi? Atakimbilia wapi? Mlinzi wake ni kuisha maneno, kwao hatakikani. Sasa yeye ni asubiri kifo tu na aishi hivyo hivyo pia yeye. Sister yake anataka kumwangamiza. Amechora mishoni mpaka bodyguard wake ameuawa. Akia nani? Hivyo sasa ndio hivyo mtazamaji. Sistako anakufanyia kitendo kama hicho, anataka kukuangamiza. Sasa msichana wetu ndio huyo Mastress, anaenda wapi? Akapiga flashback
Okay, jifiche hapa, wacha niwasubaishe.
venye Benta alimuokoa. Cheki, akia nani kaokolewa. Na sasa.
Mwokozi wangu, she is no more, hayuko tena, ameishia, sitaimuona tena. Wa Benta. Akakumbuka tena venye walikumbatiana last time, akia nani, na sasa she is no more. Giza linaingia, ni wapi ataenda msichana wetu? Akia nani? Stress, hana pa kwenda kabisa. Sasa ni giza limeingia, hana pa kwenda, alienda kukaa kwa street. Cheki mtazamaji, ni huzuni. Na umeona venye wako na nyumba supu, wako na nyumba poa, wako na nyumba tamu, lakini hawezi ingia kwa hiyo nyumba. Cheki penye amekaa, na ni usiku. Kama ni wewe utafanya nini, mtazamaji? Wow, hii ndio tunayoita hitilafu, mtazamaji. Okay, mtazamaji, inasemekana kuwa when one door closes, God opens another door for you. Benta ni kwisha, amebakia sasa Bentanasha peke yake, hana mtu wa kutegemea, hana mbele wala nyuma. Lakini sasa mtazamaji, cheki hapa, kuna mwanadada mmoja ambaye ako ziara zake, na kando kuna vijana watatu, kumbe wamtegea kwa barabara, wako na nia yao. Hebu tutazame tuone nini. Hey, simama hapo, simama hapo. Msichana akasimama. Nyinyi mshawahi gongwa? Cheki, tunasikia una train martial arts, unataka kupiga nani? Mwanadada akawakagua, cheki. Wakamzuilia kupita. Cheki, nami nakwambia ndugu brother, mpenzi mtazamaji, huyu kadogo hivi, cheki huyu mtazamaji, nakwambia upande wa mkono wakakosea. Makosa ate nini? Umejikosea nani? Huyu mwanadada upande wa mkono ni mjinga. Cheki, alafu jina la huyu mwanadada ni nani? Sasha. Makosa. Mtazamaji, na ndio inasemekana kuwa usiende ukichokozana chokozana kwa barabara, utachokoza mwingine atakuaibisha. Sasa cheki, katoto kadogo kadogo tena sana kamewaibisha vijana watatu, wakajipa shughuli, wakaanika, wakachana mbuga. Hebu tuchomoke ara zenye hizo tupate Bentina naye sistake Bentanasha alitoka nje na simu, anataka kumpigia nani? Maybe anataka kumpigia DJ HITILAFU. Hebu tusikize. Kagua. Kumbe mtazamaji, anampigia nani? Anampigia Jonney. Chukua lugha.
Halo.
Jonney, iso ngakiro ngolo kipanga ngoni ka iyong.
Bukola torumo ka ngolo nakolong arumoria.
Naka tokona ka bene ebuni anawi. Aina tokona atamar lo eyei. Lakini todaun tu iyong kangina kama itune nakijiji, itembea nakijiji.
Tara bo arai ngaje kidiŋ akichakina.
Oh. Sawa robo. Tosaki robo ngesi alafu kok kitolimok robo ayong.
Ami ariang magira robo lukaluku. Kakase talakase nakiding akijiji na.
Tasaki tu kongina. Aya, sawa. Aya.
Exactly. Akamwambia aje Jonney, sistangu jana hakurudi nyumbani. Inakaa ako tu kwa kijiji anatembea tembea. Na kama ni kweli ulimuua Benta, Yaani kumaanisha hana mahali pa kwenda, ako tu huko huko kijijini anatembea tembea. So tafutana na yeye, make sure umemwangamiza. Kwanza ukimpata uniite, nimwangamize mimi mwenyewe.
Torimakinae pekete ayong.
Cheki hawana wao. Wanagongana ovyo ovyo. Tangu wamegongwa ndio wanapatana saa hii. Hii habari usichokoza mtu mwenye hujui. Huyu msichana anapigana kama shetani bwana. Hii ni shetani. Cheki. Cheki mtazamaji. Hao waligongwa. Hii. Wakafunzwa adabu, wasichokozana ovyo ovyo kwa barabara. Kagua sasa. We. Mambo bado. Okay. Mtazamaji, upande mwingine sasa tunakuja kumpata Sasha. Na mtazamaji, umeona venye Sasha ni mjinga upande wa mkono. Huyu ni wazimu na nusu. Okay, ako ziara zake. Na mtazamaji, ukumbuke kuna simu Bentina alipigia Jonney akamwambia, vipi? Hey, nataka utume vijana wako wahakikishe wametafutana na Bentanasha na wamshike wamlete hadi kwangu. Mimi mwenyewe ni mazana na yeye. Sasa kikosi hiki hapa kiliachiliwa na Jonney kikaambiwa janta ni kumsakanya Bentanasha kidogo hivi. Walipatana na manzi wetu.
Itwaan nyo nanga ngesi kitoriok tauja neni.
We, mbona nigonga kwa hizo tumia hiyo njia nyingine?
Kwani iyong imekini iyong ng'och amaa nawi?
Kuna macho macho nyumbani.
Torimakinae echakuna.
Nisamehe tafadhali, sitarudia.
Epete kai
Ati utarudia? Wewe unatujua kweli? Haya, na nyinyi mnanifahamu kweli? Kidogo, cheki. Wakamgonga. Ah. Makosa.
Ejeja
Ah, chana haka ndiko katoto kandogo, achana nako. Mtazamaji hujui ni nani? Wakapita wakaenda. Lakini mtazamaji, acha nikwambie, huyu msichana ana nguvu zake za kipekee. Cheki. Cheki. Washalala. Na hivyo nimeenda. Hivyo nikiamua ni kuwagonga wasee, mtaitana. Akajipa shughuli. Wa, sio shetani, sio jini. Mtazamaji, hizo ni nguvu za kipekee. Tutakuja kujua alizitoa wapi. Upande mwingine mtazamaji, cheki msichana wetu Bentanasha. Akia nani? Sema kuchoka, maubao, ana nguvu, ameisha mtazamaji. Na masiku zimepita, akia nani anahisi njaa, anahisi njaa vibaya tena sana. Ana pa kwenda, ana pa kurudi, ana pa kukaa, ana pa kulala, ana pa kufanya nini, ako vivyo hivyo. Cheki na majamaa wakamuona.
Adauni
Oh, yule tumetuma tutafute, kazi imeisha, huyu tumepata. Msichana wetu naye kushtuka, cheki akia nani au chini, atafanya nini? Akatekwa nyara. Lakini kidogo hivi mtazamaji, wa nani huyu? Sasha. Wa na akasense. Hey, nyinyi heri muhepe nani? Sikieni ya DJ HITILAFU, muhepe akia nani? Nyinyi na waonea huruma kidogo. Haya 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 haya. Oh. Bentanasha akashtuka, huyu ni nani? Cheki manzi wetu kutani, na akawatazama. Sasa jamaa walishindwa.
We, be kikokini kabe nabo en, nakaruan atolot
We mtoto, acha kujifanya staro, enda nyumbani ukanyonye.
Lo irikito kok.
Nani? Mimi? Achilieni mwanadada aende. Jamaa akaruka. Ate jamaa kwenda kufika alirudishwa. Tazama. Wow, kidogo cheki.
Nyoni lojaro.
Amefika tena, jamaa aliwekelewa. Alafu jamaa aliamuka tena akaanguka. Cheki. Wow. Nini?
Kwani iyong imekini iyong ng'och amaa nawi?
Jamaa akapiga flashback. Si yule mtoto tulikutana naye kwa barabara?
Torimakinae echakuna.
Epete
Na tukamess na yeye. Kumbe ni huyu. Ate cheki. Wow. Tazama sasa mtazamaji, Cheki nguo hizo msichana nazo. Kagua, aliangalia huyu na akamroga akili. Jamaa kurogwa akili akageuka mwenzake, tazama. Wow. Bentanasha naye mwanamwisho vita zikiisha akafaint. Cheki mtazamaji. Anakuja mdogo mdogo. Cheki huyu naye. Huyu alifanyiwa staili, kagua. Kwenda huko. Na mmenipata nikiwa njaa. Mngeona shida. Sasa alimchukua Bentanasha na akatamburuka na yeye. Akamleta hadi hapa hivi, akamlaza hapa juu. Cheki. Sasha. We. Itilafu mtazamaji. We. Sasa cheki Bentanasha akiwa amedoza ndoto. Cheki. Anafukuzwa mbio, anaenda mbio chini. Anafukuzwa na nani? Anafukuzwa na nani? Bentina. Cheki jitu. Wow. Na kisu mkononi, mtazamaji. Manzi wetu anaota. Sistaki Bentina yomfuata mbio, nataka kumwangamiza mtazamaji. Kagua. Alikuwa na kisu spidi. Kagua, cheki. Mbio. Unakumbuka? Kushtuka na kamuuliza Sasha, wewe ni nani?
Nikeme ngoliki atamar nyewok.
Usiogope. It's good umeamka.
Ani ngae iyong?
Jina lako nani? Akamwambia nani?
Ngien, ngoni make ekiyen keng.
Ayong Bentanasha.
Ayong Bentanasha. Naitwa Bentanasha.
Ngae iyong?
Na wewe?
Ayong Sasha.
Ayong Sasha. Naitwa nani? Sasha.
Iyong robo ekapolon
We.
Meere ibore ngini
Usitake jua mtazamaji.
meere ibore ngini esubete.
Alright. Sasa Omada Madison ndiye huyu hapa.
Abu kirot alokolong kirukit katobongo napakicha.
Amekuja akaambia mdozi, we
Epungari adikino tobongo itwaan arai itwaan ngini ibore ngini Brandon katobongo ka Brandon kidicha epungari kolong kaneni arai kolong ngesi Brandon tonopung abu kalimokin.
Kapolon, tumepatana na wazimu sasa. Wacha Benta, wacha Benta kando, eka Benta kando.
Kori tokona esea. Tokona
Huyu ni msichana mdogo, Benta ni mkubwa tena sana.
tolot kalot ayong
Katoto kadogo kakaangalia Brandon, na Brandon akanigeuka.
ayong kalot toni tokurachi talakari
Ati nini? So ni shetani? Ni shetani mkubwa.
kiwok iyong.
We mdozi akadai aje? Kesho tunaenda na nyinyi nyote tuone huyo shetani, tumjue, tuone anafanya nini. Juni utaitana. Noma tena sana.
Joni, nyo apia?
Sasa wacha Bentina akuje kupata habari.
Arai tokona eweikin ayong kitee Bentanasha.
Sasa Bentanasha anawekewa ulinzi mpaka na shetani sasa.
Akuj ni Bentanasha. Kiruor ayong Bentanasha ai?
Kitalarit ayong.
Nini hii nasikia?
Taanyun akipe eyoki itwaan nikeng akipe kimorikinosi taany nakitomon
Joni akamwambia hata mimi nakuwa surprised, mimi nilikuwa surprised hivyo bana. Yaani mtu anawekewa ulinzi mpaka na shetani. Tumezoea mtazamaji, mtu anawekewa ulinzi na Mungu, lakini sasa Bentanasha amevunja historia, anawekewa ulinzi na shetani sasa.
asubakini ayong ebiyor akipe.
Wao wanamuona kama shetani.
Emaisha na
Sasa Joni akadai, Bentina, wewe
mentoring ipe anicha.
Kitalari
eka stress parking.
nakape erar ai?
Kisha nashangaa.
Toruwor aja emaase tomokinae
Bentina anamwambia we usijaisikia hivyo. Joni naye niko na vijana hapa, tunaenda Pambana huyo shetani, apende asipende, ataona siku mrefu. Ati nini? Ataona siku mrefu. Mtazamaji, mtazamaji, siku ilifika sasa. Kikosi kikajitayarisha, kikajipanga na kikaondoka. Watu ngapi hao? Watu 7. Target Sasha.
Anyaritae Bentina.
Sasha naye anamuuliza Bentina, Bentanasha, who is Bentina? Unamjua Bentina? Hapana, nimemsikia ukimtaja kwa ndoto yako. Oh, huyu ni sister wangu, lakini hanitakii mazuri, anataka kuniua. So yeye ndiye alitoa wale vijana ambao walikuwa wameteka nyara, yeye ndiye anawatuma waniteke nyara. Kwa nini? Sijui sababu. Mtazamaji, cheki kikosi. Wakati Benta aliaga dunia, Sasha alitokeza. Sasa yeye ndiye The Guardian. Kidogo. Ngoja. Nyamaza. Sasha akasense na akaamka. Kuna kujua ati nini? Cheki Sasha, cheki Bentanasha kushtuka. Sasha. We, na ndio hao wamefika. Nini? Cheki Bentanasha, Bentina. Bentanasha akamwambiaje Sasha? Sasha, huyo ni sistangu. Huyo ndiye Bentina. Sasha naye Jonney. Cheki jamaa. Jamaa amewekelewa punch. Cheki. Boss, huyo tu shetani. Okay. Acha tuone atafanya nini. Bentanasha, nimekutafuta sana. Kwa nini sistangu? Kwani unataka kuniua? Bentina akamwambia aje? Oh, huyu sasa ndiye amekuwa guardian wako siku hizi. Katoto. Sawa. Tunaona? Tunaonana. Mbona uniue sistangu? Mbona uniue?
Petheut Bentanasha.
Nileteni Bentanasha. Mako. Hao wanamuelewa Sasha. Wanashindwa kaja kujua msichana ni nani. Haya. Sasha naye akadunda. Mtazamaji, kama unasikia kiti chako hujakalia poa, chukua position. Mwanzo hapa kulikuja kuchomoka third world war kidogo hivi. Chini. Aya. Ndugu brother mpenzi mtazamaji, picha letu. Picha letu. Picha letu. The Guardian. Ikiwa hapa basi ni kwenye kipindi cha Dose Smart. We. Jonney Deno against Sasha Kagua. We, we, we. Hawa walikuja kuonyeshwa kivumbi. Tazama. Chunga family attack. Ay, ay, ay. Kidogo. Wow. We.
Sasha, Sasha.
Cheki bangi. Bangi mtazamaji. We. Wa, hapana cheza. Mnapiga piga kama nyinyi watoto wadogo. Amkeni mwache mchezo. Na wewe usikuje upigane, kazi ni kuongea tu hapa muone. Wa, Sasha mtazamaji, huyu ni hatari kwa usalama. Alafu cheki, aliangalia Bentina na akamkonfuse akili. Bentina akaanza kucheka cheka ovyo ovyo. Wow. Mwathani. Sema Bentanasha kushtuka nayo.
Anacheka mbaya sana mwanadada wetu, msichana The Guardian. Wow. Itilafu mtazamaji. Wow. Serious. Wow. Bentanasha ameshtuka. Kai. Umefanya nini sister yangu jamani? Hapana jali, nimempa tu adabu kidogo. Tafadhali usimfanyie hivyo. Hii ni sister yangu kipekee tafadhali. Okay, ni sawa basi. Acha niregeshe kwa hali yake ya kawaida. Wow. Aya. Akarudi normal. Cheki, niko wapi hapa? Alafu mtazamaji, wekagua. Bentina alitoka penye alikuwa mbio hadi kwa miguu ya Bentanasha na kupiga magoti chini. Wow. Mtazamaji, na venye Bentina amemsakanya Bentanasha ili amwangamize, lakini sasa yuaomba msamaha. Sasha, pana machezo mtazamaji, tafadhali
Ngakatokang, torumakinai kolong kasaki akiar iyong.
nisamehe kwa kujaribu kukuangamiza.
Torumakinai ngarai ikatokon. Bala kolong ibere ngakiro atipei, torumakinai ngarai ngakatokang.
Sister yangu nisamehe tafadhali, ni shetani alikuwa ananifanya.
Torumakinai apei ikatokon.
Unajua mtazamaji, kuna vitu zingine tunawanga tunafanya tukisingizia shetani. Hata shetani mwenyewe anashindwa, nani amekutuma? Unafanya vitu kwa niaba ya nani? Lakini sasa wamerudiana. Sasha kando na kuwa The Guardian amewashikanisha. Wow. Wow. Bentanasha na Bentina wamerudiana. Kagua. Alafu Sasha kuachia hapo. Cheki. Wale wote ambao aliwaangusha chini, wale magaidi wote ambao aliangusha chini, baadaye aliwaamusha. Staili kagua. Wow. Hey, bwana hubushi bwana. Hey, zimbirivu bwana, hapana. Ujadidi. Alafu Bentanasha na Bentina wakaambiwa nini? Sikiza.
Bentina, Bentanasha, erono arima ngikaitotoi, kiboikinos ngina.
Exactly. Bentina, Bentanasha, sio vizuri kwa madada au mandugu kukosana. Kila wakati muwe na amani. Wow. Kagua mtazamaji. Sasa masisti wamerudiana, ni mabeshti wa kuruka. Wow. Mtazamaji, sio vizuri kukosana ndugu yako, sio vizuri kukosana dadako. Always let's be at peace with one another. Alafu akatumalizia filamu staili. Wow. The Guardian, mwisho mwisho. Ni mimi wako the best ranking DJ, DJ Hitilafu.
Kanda.
Ngoja mchezo zingine.
Mwalimu kwanza.
Benta nimechoka. Aki Bentanasha ndio amefika. Jikaze tu, jikaze tu. Jifiche ama ni ujifiche hapo.
Benta, Bentanasha.
Bentanasha na naga.
Ah ah.
Nganyarita Bentanasha.
Tarama.
Aya Benta naga. Abaki taan Benta.
Bwana. Chama za ini.
Nzuri kana kidogo.
Yokoda.
Anacheka.
Iya, ita nyolokit jika kwa nyik be mabana. Nyok mabana.
Ilemarit robo sai ngasai kweli jameni. Erot.
Aja nyaka muni saya kama kakam tona radi radi.
Amwamushe.
Wewe acha ujinga.
Tunaanzia hapo sasa, hapo hivyo. Face this side.
Mwalimu, imefunguka mwalimu.
Kwa sawa.
Acha tu mbebe hivyo. Ready? Good. Rudia tena. Pole pole. Unaona? Sasa na block, twende. Unaona? Nataka block hivyo, twende.
Usiseme kolong, kolong sasa inamaanisha
kitambo.
Kitambo ilienda. Kalimokinit ateni ngakiro nuku daang nuku.
Tona ta kitakiara tona.
Nitona ta kitakiara pat. Ngina karchenya
na nyinyi.
Coba to dia ko mana.
Na amecheka.
Wewe anakataa kushika. Abra.
Ndio acha mchezo bwana. Action.
Okinete ngakiro nai?
Ekapolon. Erimakina sua. Nyewe ngakwa anyun ikoku na ikoni kama ngini.
Karibu.
Mwalimu, mimi niko sawa. Kwanza.
Mio kongina, mio kongina. Tinga burukun, tinga burukun.
Mone.
Hey, una kanja aja ngata ya nai.
Kenya pesa tano. Bang, yule mata ko.
Atili wake kan kun.
Jadi chat nyoloma, toloma tu mulut.
Fanya lu bwana.
Aringa ro belum ngicop. Kari dawa lu.
Tia la aku ini
kwanza.
Mor. Mor tani.
Kwanza ngakana.
Mor. Mor wajar ya.
Latari, lo brand.
Set. Silence.
Be kok boto ban ka benen. Nyep tore da katan. Kotokan ka petol na.
Action.
We, be kok boto ban ka benen.
Okay, amuka, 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 amuka. We, unaenda wapi? Kuja hapa. Okay, set. Action.
Alo, irukito ikoku.
Unacheka.
Alo kulo.
Set. Sasha. Jemo, classic. Action.
Abonte ante anisa ante goro. Ha? Ama to ande. Tataka na sauti kuna. Tabi goro lo goro. Anyendo.
Alafu kikeu iyong esauti kidiama sawa.
Obon kabenen.
Ekaruen. Apa toni alotot nawi, apa nawi? Apa nawi? Tukani apa nawi?
Set.
Idia akaruen.
Ready? Ngoja, one, two. Wewe kujeni hapa bwana, tuanze bwana. Anakuuma? Nice one. Ready? Action.